Kama unavyoona, baada ya mvua kubwa kunyesha kwa muda mrefu sana, haya ndo matunda ya ibada tunazoziomba kila siku kwa Mwenyezi Mungu kwamba aweze kutujalia mvua. Kiukweli mvua tunazipata, na ndo kama hivi mnavyoona, barabara zimejaa maji, watu wanashindwa kuvuka. Hii ni ripoti kutoka kwa Susein. Ripoti wako kutoka Uswazy Boy TV. Kama unavyoona watu wanajaribu kuvushwa hapo mdogo mdogo kulingana na wingi wa maji. Watu wameshapata ajira hapo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kabisa, kwa sababu maisha ni magumu sana. Kuna wengine hawana kazi za kusema wanaweza kufanya ili kuweza kuingiza kipato, lakini kazi zao ndo kama hivi unavyoona, wanajaribu kuvusha watu kwenye maji angalau kupata chochote kitu. Hii ndo riziki ambayo amepanga Mwenyezi Mungu. Riziki ya mtu huwezi kuipangua. Ndo hivi unavyoona watu wanajaribu kuvuka, barabara imejaa maji ya kutosha kama unavyoona. Wanatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kifupi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu umeweza kuturuzuku kile tulichokuwa tukikuomba. Kama unavyoona mvua ilinyesha kubwa ya kutosha. Na watu wakiendelea na taratibu zao kama unavyoona, wengine wakivushwa. Hizi ni ajira ambazo watu wamejitafutia, wamezipata baada ya hili tukio kutokea. Yeah. Ndio hivyo. Nikiripoti kutoka Uswazy Boy TV, mimi ni mkalimani wako Susein.